Samaritan FM.
Ya, bila shaka tuweze kuangalia baadhi ya taarifa ambazo zinapewa kipaumbele right this beautiful morning. Manake bwana, nikiangalia angalia hapa katika magazeti kunazo taarifa baadhi yake tu ambazo zinazidi kufanya nini kuangaziwa. Manake nikianza na The Standard, wanasema hapa hivi, hii hospitali ya Mediheal imekuwa ikifanya mambo mengine ambayo hajakuwa akileta raha sana, because imekuwa katika biashara ya kuuza ulanguzi wa zinaitwaje zile body organs za wanadamu, za binadamu. So hapa huyu founder ambaye anaitwa Daktari Saurabh Mishra asema kwamba lazima wakaweze kuchunguzwa kabisa kwa makini because kumekuwa pale na false documents, nasema stakabadhi ambazo ni gushi. Kumekuwa pia na wale ambao wanaambiwa haya, toeni mtapewa hiki, mtapewa hela. So they are using poor people to coerce them into donating, labda tuseme kama vile kidney, figo vile, na hakuna kitu ambacho wanawafanyia. You understand? So wamesema bwana, uchunguzi umefanywa kwa kina pale na jopo lilo buniwa kuweza kufanya nini? Kufanya uchunguzi huo, and the report has lifted the veil on the country's unregulated body parts industry. Okay? Sema kwamba hiki kitu hakijadhibitiwa sana sana na taifa ama na serikali hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kichwa pale kinasema dirty organ trade, biashara hapa kidogo hapa na pale, na ni ya bidhaa ama unasema sehemu za mwili pale, body organs. We, hii ni hospitali ya Mediheal. Jamaa huyu lazima akaweze kuchunguzwa na wengine kama vile watatu ambao walikuwa wanahusika katika upandikizaji huo wa different body parts. Okay? Taarifa inaangaziwa pale katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard kwa mpigo tena zaidi. Na sasa hivi wanasema parents to feel school fees pain after treasury cuts funding. Hilo tumelizungumzia kuhusiana na mzazi kuingia katika mfuko kabisa. Hapa hivyo ukiambiwa kwamba hazina inasema hela zipo nini nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo itakuwa ni kitu ambacho itakuwa na mgharimu mzazi kidogo pale, because treasury inasema hamna pesa za kutosha za kufanda education. Ukurasa wa pili pale katika gazeti la The Standard. Alafu katika taarifa nyingine tofauti hapa inamhusisha Besigye wa Uganda ambaye ni kiongozi wa upinzani kule, anasema sasa hivi atashtaki Kenya for unlawful arrest. Unajua kuna kipindi alikamatwa akiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo anasema jamani, mimi hapa itabidi niweze kufika kotini ili kwamba nikawakilishe kesi yangu kutokana na kile ambacho nikiwa nchini Kenya niliweza kutendewa swala ambalo sikuridhishwa nalo. It was unlawful to arrest me while I was in Kenya. So I will sue Kenya for the unlawful arrest that happened to me. Ukurasa wa 3 pale gazeti la The Standard. Huyo ni Besigye, Kizza Besigye akiwa ndiye kiongozi wa upinzani kule upande wa Tanzania. Daily Nation nalo vipi? Haya, Mishra ambaye anasema kwamba ametengeza mamilioni ya pesa kutokana na ulanguzi wa body parts, okay? Because as a government investigation has uncovered evidence of organs trafficking involving Mediheal Hospital, citing forged patient records, cash payments to donors, and exploitation of poor people to supply kidneys for wealthy recipients. Yeah, sema kwamba wale ambao hawana pesa wanaambia in return takupa hela, takupa mang'ondo. Kwa hivyo wewe tupe figo yako nini nini. Kisha huyu jamaa anabaki hali yake inazorota, na kuna tajiri mahali ambaye analipia hiyo figo ambayo huyu amepeana kwa kuambiwa takupa mang'ondo kwa sababu ya hali yake ya kifedha na umaskini ambao bwana unazidi kukithiri na kufanya kwamba mtu asije kwa mazuri kabisa. Kwa hivyo this is shady. Patients give conflicting accounts about kidney donors. Okay, ni taarifa ambayo inaangaziwa pale ukurasa wa 10 katika gazeti Daily Nation this beautiful morning. Naona kwamba Taarifa hiyo iko pale kwa makini tena zaidi tu kulingana na vile ambavyo mambo yanazidi kufanyika hapa nchini Kenya. Alafu pia hiyo ya elimu naona pale John Mbadi akiwa ndio waziri wa hazina kuu ya kitaifa pale ukurasa wa 4 na 5, Treasury CS John Mbadi ambaye anasema kwamba free education not sustainable. Huyo ni Mbadi anasema kwamba itakuwa balaa hapo katika masomo ni ya bure, sijui vitabu ni vya bure. Nakumbuka kipindi fulani bwana tulikuwa naimba hivyo nini nini mambo kama hayo, lakini sasa hivi inakuwa balaa. Okay, tukiachana hayo tuangazie PD People Daily wanasema kwamba Rais Ruto ameweza kuua ndoto iliyokuwa ya Rais hayati Emilio Mwai Kibaki, swala la free education. Manake in what could mark the start of the end of the NARC government celebrated transformational legacy project, Treasury announces that it has no capacity to finance free primary and secondary education, thrusting the future of young Kenyans in jeopardy. We! Kwa hivyo kichwa kinasema Ruto kills Kibaki's big dream. Sema ile ndoto ambayo ilikuwa ya Rais Emilio Mwai Kibaki imeweza kuuawa. Masomo ni ya bure bure, bure bilashi pale, inakuwa kitu ambacho kidogo hakipo hata kidogo. Kurasa wa 4 pale gazeti PD right this beautiful morning. Kurasa wa 7 tukiangazia masuala tu ya halmashauri ya udhibiti ama ya udhibiti wa utendakazi wa polisi pale IPOA throws police under the bus for deaths during Gen Z demos. Nasema kwamba kuna maafa yaliyotokana na ukatili wa polisi, police brutality na kadhalika na kadhalika. Na kwa hivyo wasema kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wanafanya maandamano kwa amani, lakini kukaingiwa na wahuni ambao wanasema kwamba wanalinda biashara za kibinafsi, swala ambalo lilileta mayhem, likaleta machafuko, vifo vikashuhudiwa, si mwaka jana ikipinga finance bill, si mwaka huu Juni 25, si Sabasaba na kadhalika na kadhalika. Okay, ni taarifa inaangaziwa pale ukurasa wa 7 katika gazeti la People Daily right this beautiful morning. Katika Taifa Leo tukimalizia, sema kwamba elimu yalemea serikali, manake mfilisi. Walimu wakuu na wasimamizi wa shule wanatarajiwa kukabiliwa na wakati mgumu sana mwaka ujao baada ya serikali kupunguza kiasi cha karo inacholipa kila inacholipia kila mwanafunzi wa shule za upili kwa zaidi ya shilingi 5,300. Kwa hivyo waziri wa fedha John Mbadi asema kwamba serikali inakabiliwa na upungufu mkubwa wa mapato na huenda hatua hiyo ikawaathiri pia wazazi. Okay? Kwa hivyo waziri Mbadi anasema kwamba sasa kila mwanafunzi wa sekondari atalipiwa shilingi 16,900 kwa mwaka badala ya shilingi 22,200 ambazo zilikuwa zinalipwa pale. Ni taarifa inaangaziwa katika gazeti Taifa Leo ukurasa wa pili kwa mpigo tena zaidi. Alafu pia tukiangazia tu hiyo taarifa ya figo tu pia tukiangazia tu maanake inasisitizwa biashara ya kuuza figo ilivyonoga, maanake hospitali ya Mediheal ilitozwa ama ilitoza shilingi bilioni ama milioni 2.3 kwa kupandikiza figo moja. We, yani moja hivyo kuwekewa ni 2.3 million shillings, hiyo kuwekewa a successful one. Na yule aliyenunua, aliyeuzwa ama aliyeuza kwa Mediheal alipewa ngapi? Kwa hivyo ilikuwa ni biashara ya figo pale. Ufichuzi ya? Sema kwamba hakuna siri ambayo itakaa milele bwana. Ukurasa wa 3 pale gazeti Taifa Leo. Alafu sasa hivi unaambiwa kwamba Waluo sasa katika vidokezo pale Waluo sasa waacha mila za mazishi, manake wengi watupilia mbali tamaduni zao za tangu jadi na kukumbatia taratibu mpya. Okay, vidokezo pale ukurasa wa 5. Majirani mashemeji wanasema kwamba wameacha mambo ya mila na wanakumbatia taratibu mpya, sema mambo ni digital bwana. Alafu pia kuna taarifa ukurasa wa 13 kufika 17 inasema kwamba kuna matumaini dawa mpya ya HIV ikija, manake dawa ya kudhibiti na kukinga watu dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi itakuwa inatua nchini Kenya. Sawa sawa, ukurasa wa 13 kufika 17 unapata hiyo taarifa kamili na kiundani tena zaidi. Tumalize na spoti. Unaambiwa kwamba kuhusiana na michuano ya CHAN mwaka 24 Kenya yataja kikosi chake.
Bajaber Abud ni miongoni mwa wanasoka 22 waliotajwa na Benni McCarthy ambaye ni yule kocha wa timu ya Harambee Stars. Okay? Benni McCarthy ameweza kutaja Bajaber pamoja na Abuda wakiwa ndio miongoni wanasoka 22 ama 22 waliotajwa katika kikosi jumuishi chake Benni McCarthy. Okay, ni ukurasa 18 hapo tu ndio unapata taarifa hiyo kwa makini na kiundani tena zaidi. Right, this beautiful morning ndizo taarifa ambazo zinapewa kipaumbele msikilizaji mtu wangu katika magazeti asubuhi hii ya leo. Iwapo kuna taarifa imekugusa zaidi, feel free, naweza kuniambia ni gani nahisi kwamba suluhu inaweza kuwa ni ipi, lakini huu ndio uchambuzi wa magazeti.